Inakuwaje?
One love sana.
Baada ya kuhangaika sana, ushindi kidogo.
Naam. Mpira ni vita. Dakika 90 za mpira ni vita. Na ambaye anajua mpira, mpira una matukio matatu. Mpira una sehemu kuu tatu. Upande wa goli, upande wa goli na katikati. Lakini mpira una matokeo matatu. Sasa ukiwa mtu wa mpira huwezi kuwa una haha. Huwezi kukataa timu yako. Ndio maana leo hii kila game nasema mimi niko uwanjani. Najua kabisa swala la kufungwa, kudraw na kushinda ni kitu cha kawaida.
Kitu gani unaweza ukazungumza leo baada ya game ya leo ambacho umekishuhudia?
Ambacho nimekushuhudia Simba ilipambana sana kwenye mashindano ya kitaifa. Simba imechoka sana. Na Simba sasa hivi iko kwenye msimu mwingine. Tumeuza watu wawili muhimu na tumeanza game upya. Kwa hiyo ni kama vile nyoka anavua gamba. Kwa leo Simba kavua gamba sasa. Kazi imeanza. Kazi imeanza, ushaelewana, watu wako vizuri, ushapumzika kidogo, wako sawa sasa. Kwa sasa shughuli imeanza. Kwa hiyo tuwaambie tu Utopolo kwamba Simba tupoteza mechi ila sio ubingwa.
Mechi tatu mmeshinda, mbili mmepoteza, lakini kulikuwa na maneno maneno mengi sana. Kwa nini mmetoa sare mbili?
Hatujapoteza, tumetoa sare. Ndio timu ambayo mpaka sasa hivi hamna goli lake halijafungwa. Goli la Simba halijafungwa mpaka sasa hivi. Lakini goli la Utopolo lishafungwa. Kwa hiyo leo hii ukiambiwa moja ya timu bora, moja ya timu yenye beki bora ni Simba. Na lakini hapo hapo nikwambie tu ndio timu ambayo kila game inapata majeruhi watatu wawili. Kama ingekuwa ni timu nyingine au ni Utopolo, tayari ishakufa.
Kwa nini? Kwa nini unajidai kwa hilo?
Ishakufa kwa sababu gani? Hawana wachezaji. Wachezaji wao ni wale wale. Kwa hiyo akiumia mmoja au wawili, timu ishakufa. Lakini Simba kila game majeruhi wawili watatu. Kila game majeruhi wawili watatu. Wawili watatu. Lakini sisi upande wetu tuna watu.
Watu wanasema mechi zenu zinachezwa, unakubaliana na hilo?
Ndio maana nakwambia dakika 90 za mpira zina roho mbaya, zina uchawi, fitna, husuda. Kwa hiyo sisi tunalijua hili. Ukiwa mtu wa mpira usiongee hayo, wewe unapambana kama Simba. Na sisi tushawaambia kabisa Utopolo ametangulia kituoni akiwa hana nauli. Lazima tusubiri sisi wanaume.
Ni kama mlikata moto hivi, mashabiki wengine walianza kuondoka dakika za majeruhi zile.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao wamekuja uwanjani waliotumwa, ila wenyewe wale ni timu yao, hamna lokata moto.
Nilikuwa nikikuangalia naona hali yako dhoofu.
Hakuna, hamna vile moja ya pressure na vita ya dakika 90. Yaani ukikaa pale unakuwa kama mnyama yani, unataka kukumwa. Yaani pale upokee simu, chochote, unaangalia game tu. Maana unakuwa umevurugwa. Kwa hiyo ndio mpira yao.
Ndo mpira, ndo mpira eh.
Ndio mpira lazima kidogo, lazima una pressure, ndio mpira.
Lazima uwe na pressure hata Ulaya.
Sio ile sio taarabu shekh. Ile she sio bongo flava ile. She ile sio ile she ni mpira.
Bana, asante.
One love sana.
Neno moja kwanza kwa mashabiki wa ile timu nyingine. Kwanza kabla hujaondoka, hebu tuambie, wape ujumbe wao.
Utopolo ni utopolo tu. Kuku ni kuku, jogoo jina. Sisi ni mnyama. Niwakumbushe tu kwamba Utopolo, utawala huu wa Instagram na WhatsApp nimwatia miguu minne hapa. Nimwatia miguu minne hapa.
4-1 FA.
Sisi wakitufunga wenyewe wabahatisha kimoja wabaki basi. Nimwatia miguu minne. Mpaka leo ile miguu minne bado inawauma, miguu minne inawauma. Na sisi Simba huu hatujidai wala haturingi. Tia miguu minne tunatulia. Na wenyewe waliomba kwamba oh bana, sisi tu Utopolo timu yetu ni mbovu, msitufunge.
Mashabiki wa sometimes tunakosea.
Tukawaacha. Tukawaacha.
Mashabiki sisi
Kwa ndio maana sisi tukatulia.
wenyewe tunakosea.
Kwa ndio maana yani ukija hapa Taifa mechi ijayo sina Utopolo. Miguu minne au tano. Yaani sasa lazima ale nyingi. Lazima ale nyingi.
Gari lishawaka.
Gari shawaka kaka hii.
Kiburi hicho unatoa wapi wewe?
Kiburi cha wangu huo ni rafiki yangu game hapa lile.
Mimi naona kawaida, tunaona Utopolo na wewe mko sawa sawa.
Mimi na ukuta bora bro. Na ukuta bora bwana.
Mimi nikiangalia Makolo, nikiona Utopolo naona sawa sawa.
Na ukuta bora. Na ukuta bora na bora.
Hatujafungwa sasa hivi.
Yani kila nikipata majeruhi inaongeza watu. So leo ameingia Ajibu leo. Ajibu kaamua sasa bao dakika 4.
Hebu msimulie Ajibu kidogo. Vitu alivyofanya.
Huyo ni chama wa Bongo.
Ajibu ni mtu ambaye anafahamika. Ajibu habari yake tunaijua. Ajibu ambacho tunamwambia tu awe serious. Basi.
Mimi na wazo moja.
Tamwambia mimi Ajibu. Leo ndio man of the match ya game leo. Ajibu hatari bana. Ajibu balaa bana. Yaani utopolo hata afanye nini? Ajibu lazima awasumbue.
Ajibu Aucho.
Ah, wewe.
Tofauti.
Ni kama mbingu
Wewe.
Mbingu na
na ardhi.
Tofauti kabisa.
Oi, ni kama mbingu na ardhi.
Tofauti kabisa. Yaani hapo unazungumzia ubwabwa na ugali. Tofauti kabisa.
kwanza ukitaka kujua hivyo, ukitaka kujua Ajibu na uwe Aucho tofauti. Ajibu alikuwa Yanga. Ajibu Yanga alikuwa kapteni. Walisema kashushwa na Mungu. Kaondoka Yanga walikuwa wanambembeleza. Sio kama Ajibu Yanga wamemwacha Ajibu, Ajibu wenyewe akasema mimi naenda Simba na mapenzi na Simba.
Nasema hela, mapenzi ni zaidi ya hela.
Huwezi kumvalisha Ajibu na huyo. Msemaji wao anasema Ajibu ni Pele. Sasa Pele si ndo mfalme wa mpira? Pele ndo mfalme wa mpira duniani au hujui? Mwenyewe Manara anamuita Ajibu Pele. Unasema nini kwa Aucho?
Yule ni msemaji wa
Mnaenda kwenye game za kimataifa.
Naam.
Kuzungumza kidogo.
Lazima. Simba ni kubwa, Simba inafahamika, shughuli ya Simba ni ile ile. Ile ile. Na hakuna shabiki wa Simba mwoga mwoga. Ukiona mimi Simba mwoga, wewe sio Simba, katumwa wewe. Na msukule. Na msukule alisema aende mahakamani, aende mahakamani.
Kocha wa Yanga leo nimemwona jukwani na waangalia Namungo kwa sababu anacheza na game ijayo na Namungo.
Lazima aje. Lazima aje angalie burudani. Hao sio topolo, hao ni Simba wanamfunga Mwarabu.
Umesikia mwandishi, ndugu mwandishi?
Lazima waje kuja hapa kuja kuangalia game ya watu wanaojua. Ukuta bora, timu ambayo haijawahi kufungwa msimu huu.
Mwandishi, mimi na wazo moja.
Asante.
Wapi ndugu yangu? Wallahi sana.
Mimi na wazo moja kwa mashabiki.
Aha.
Mimi kwa jina naitwa Almasi, natokea Morogoro. Mimi nataka niwashauri mashabiki wa Simba. Mimi ushauri wangu ni kwa mashabiki wa Simba. Kweli timu ikisuasua tunaumia, lakini tupunguze pressure. Unajua mshabiki wa kweli huwezi kwenda kuja kwenye media ukaongelea timu yako vibaya, yani kuanzia wachezaji, si kocha, si benchi la atuache hivyo miemko. Kama huwezi kujizuia kuongea na vyombo vya habari, ni bora ufanyaje? Usiongee nao, uache wenzako waongee. Lakini unakuja hapa kwenye media unaongea afu unaikanda timu, unaikandia timu, unakandia wachezaji. Sisi wengine hii timu tuna mapenzi nayo. Tumerisishwa hizi timu, tuna mapenzi nayo hii timu. Mimi natokea Kilosa. Natoka kule leo nimekuja kuangalia mpira, lakini kwa furaha leo nimeamua nibaki hapa Dar es Salaam. Tuzunguke tu. Sababu sisi ni mabingwa. Lakini tusifikie hatua kwamba mpira una matokeo matatu. Na timu yoyote inapoingia uwanjani anataka matokeo, kudraw, kufungwa na kufunga. Sasa inapotokea bahati mbaya tumepata draw, ni kitu cha kushukuru. Pia Mungu, mshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini tusitie oh sijui wachezaji unawatukana, si mnalipwa mishahara ya bure, sijui nini. Hebu ingia uwanjani wewe siku moja uone. Wachezaji wanapambana, lakini kuna vitu vidogo tu ambavyo haviko sawa. Lakini kuhusu wachezaji tusiwaseme, wachezaji wanapambana kweli kweli na tunaona kabisa wanapambana, wanapambana kabisa, wanaipambania timu. Pia leo tumeona wachezaji wazawa, Ajibu leo kaonyesha vitu. Yule ni mchezaji mzuri sana. Tunamuomba kocha sasa hivi aangalie. Kuna wachezaji pale wamekaa, kuna mchezaji pale anaitwa Israel Mwenda. Ni bonge la mchezaji. Asio anakalisha wale wachezaji, sio kila siku kila mechi wachezaji wale wale. Kwani maana kuwasajili wachezaji wengine ni nini? Kuna Israel Mwenda pale, kuna Ajibu pale. Leo tumeona umeingia Ajibu leo ameingia amefanya mambo. Bado Israel Mwenda yule ni mchezaji, ukitaka angalia anapochezea timu ya taifa. Anakuwa ni msaada mkubwa sana. Sasa kama anasaidia timu ya taifa, kwa nini pale asipangwe? Awe nao anacheza. Kuna muda mwingine unaona mpumzisha mchezaji mwingine, mwingine acheze. Wote si wachezaji wa Simba. Mimi la kwangu ni hayo, lakini kuhusu swala la kwenda ili kombe la shirikisho, Mungu anaweza akakutoa sehemu nyingine akakupeleka kwingine, lakini kuna kitu amekuandalia. Yawezekana sisi kufeli kule na kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Inaweza kama tumefeli kafu shirikisho tukachukua. Simba bado iko vizuri. Yaani mimi sitaki mechi ligi ndio inaanza. Tusianze kusema eti timu yetu ni mbovu. Tusianze kusema mpaka sasa hivi timu ambayo haijaruhusu goli ni Simba. Leo tuna pointi 10. Gari ndio ishawaka hivyo. Ile nafasi ni ya kwetu, sema tu wamekaa kwa muda. Kwa hiyo namba moja milele huwa haiwezekani, inawezekana kwa muda. Kwa hiyo watakaa tu, lakini sisi wenyewe tutawashusha, wenye nafasi tutakuja, maisha yataendelea. Mimi ni hayo tu.
Asante.
Nashukuru.